Hali ya huzuni imetanda mwendo wa asubuhi katika kijiji cha Kiriaini, eneo la Mathioya katika kaunti ya Murang'a, baada ya shangazi mmoja kumuua mpwa wake na kumjeruhi nduguye kutokana na ubishi wa mkate, baada ya wana hao kudaiwa kula mkate wote bila kumbakishia shangazi wao. Leah Wambui anayekisiwa kuwa na akili punguani anasemekana kuwadunga kisu wapwa wake wawili Daniel Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 3 na David Muraya mwenye umri wa miaka 2. Jane Wanjiru ni mmoja wao walioshuhudia kisa hicho.
Na nikaona wamekatakatwa kichwa, na saa hiyo hiyo nikaona watoto wachukue wapelekwe hospitali.
Peter Ng'ang'a anasema kuwa watoto hao walishambuliwa vikali baada ya kula mkate wote.
Waliniambia kuwa kuna my cousin ambaye alikuwa amewanunulia mkate. So huo mkate sijui ni vyenye hakupatiwa huo mkate, hawa watoto ndio walikula mkate. So msichana kupiga vyenye alipiga hawa watoto, walikuwa nasema ati walikula mkate yake. So hiyo ndio ilikuwa shida.
Frida Wanjiru ambaye ni mamake Wambui, kando na kustaajabishwa na kisa hicho, ameitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia mwanawe ambaye hadi sasa ameshindwa kumdhibiti.
Mimi naweza omba usaidizi kwa sababu hata huyu mgonjwa mimi wakati mwingine simnunuliagi dawa kwa ile tabu niko na hiyo jukumu ya hii boma yangu. Sasa ninaomba serikali inisaidie vile wanaweza.
Wambui anasemekana kuugua ugonjwa wa kiakili wakati akiwa shule ya upili ya Kamacharia na kuwa amekuwa akiendelea na matibabu kwa miaka 7 kwa sasa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.